Awali ya yote niseme kwamba chanzo cha chumvi, hii chumvi ambayo tunaitumia kila siku ni maji.
You are watching Cambridgeshire TV.
Chumvi hii ambayo tunaitumia majumbani, mashuleni, kokote pale ambapo tunaiona chumvi. Kwa ndo chumvi ambayo tunaizalisha hapa kwa ajili ya matumizi kama chakula, yani matumizi kwa ajili ya kuungia mboga chakula. Japo wengine wanaenda mbali wanatumia kwenye mambo mengine, lakini sisi tunazalisha tu chumvi, chumvi kama chumvi. Sasa kuna procedure au tuseme kuna hatua tofauti tofauti ambazo tunazipitia mpaka kuja kuzalisha nini? Chumvi. Yani mpaka tunakuja kupata chumvi hii ambayo tunakuja kuitumia kwenye chakula. Kuna hatua fulani fulani huaga tunafanyeje? Tunazipitia. Awali ya yote niseme kwamba chanzo cha chumvi, hii chumvi ambayo tunaitumia kila siku ni maji. Yaani chanzo chake ni maji. Lakini ni maji gani? Sio kama haya ambayo tunayaoga siku zote. Sio haya ambayo tunafulia siku zote. Chanzo cha chumvi ni maji ambayo kwa kisayansi tunasema ni brine ya. Brine. Brine ni nini? Maanake brine ndio maji ambayo yamecontain uchumvi. Yaani kwamba hayo maji ukiyalamba hivi, tukichukua tukalamba, maanake yana uchumvi uchumvi fulani fulani. Kwa hiyo chanzo cha chumvi ni hayo maji ambayo tunasema ni brine. Sasa hayo maji yako wapi sasa? Kuna visima ambavyo vimechimbwa. Huwezi kuchimba sehemu yoyote ile ukapata hiyo nani hayo maji, ila kuna sehemu zimepimwa, walipima wakaona kwamba hiyo sehemu ina maji, kwa hiyo wanaweza wakachimba wakapata hayo maji kwa ajili ya kuzalisha chumvi. Kwa yapo maeneo ambayo yamechimbwa, yani visima, manake kuna visima ambapo ndio chanzo cha hayo maji. Kuna visima vipo maeneo tofauti tofauti, kwa hiyo vishachimbwa tayari. Kwa maana yake yale maji yanatoka kwenye visima yanakuja sehemu. Kuna sehemu yanakuja, tukifika pale mbele tutaona ni wapi yanawekwa yale maji. Alafu yale maji sasa yanaanza kusambazwa. Yanasambazwa maeneo tofauti tofauti. Haya maeneo yote haya sisi tunasema hili ni shamba. Kwa hiyo yale maji yanaanza kusambazwa shambani maeneo tofauti tofauti, ili kwamba mwisho wa siku yaje yatengeneze nini? Yatengeneze chumvi, baadaye wavune, ingie kiwandani, waisafishe mpaka weke kwenye mifuko. Sasa tukifika pale mbele tutakuja kuona sasa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa kifupi tu nataka tu ni mjue tu mwanga kwanza, ili tutakapokuwa tunapita hapa tunaenda kule, yani muwe mnaona vitu fulani fulani. Ili tutakapokuwa tumefika kule mbele sasa tutaelezea kwa pamoja, na wale ambao mtakuwa na maswali mtauliza maswali yenu.